Moja kwa moja, mpenzi mfuatiliaji, kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia chaneli hii, leo hii tupo na kijana ambaye inasadikika alikuwa na mahusiano na mtu mzima ambaye ni bibi wa miaka 70, na atatusimulia hadi saizi amepata matatizo gani, amepata raha gani, amepata changamoto gani katika maisha yake hadi saizi tunavyoongea. Huyu hapa yupo hapa unayemuona mbele yako. Basi moja kwa moja tuweze kupata mawili matatu kutoka kwake mkoani Iringa kilichomkuta huyu kijana. Karibu sana. Jina lako unaitwa nani kaka?
Kwa majina naitwa Francis Clam Ndambo.
Ndio.
Ni mkazi wa kijiji cha Mlanda, kata ya Magulilwa, wilaya ya Iringa vijijini.
Ndio. Ndio. Okay. Ulishawishika nini? Inasemekana wewe ulikuwa na mahusiano na bibi mwenye miaka 70 na hadi saizi umeachana naye hivi karibuni. Nini kilichokushawishi ukawa na mahusiano na huyo mzee wakati vijana wapo wengi, mabinti wapo wengi?
Kiukweli nahisi utamu wake tu yule bibi. Yule bibi alikuwa ni mtamu kama asali. Unajua asali ilivyo nzuri, ndugu mtangazaji. Kiukweli yule bibi alikuwa ananipa kitu cha tofauti sana, japo matatizo yametokea, ndio hivyo, sina namna.
Matatizo gani? Umesema kuna matatizo yamekutokea. Ni matatizo gani ambayo ili mpenzi mfuatiliaji, mpenzi mtazamaji anayekufuatilia hivi sasa aweze kujua matatizo uliyokutana nayo katika mahusiano na huyo bibi kizee mwenye miaka 70?
Nampenda. Nikaamua tu kubakia hivi hivi. Kwa nipo kama sipo, lakini ndio hivyo, siwezi kufanya chochote tena, nadharaulika mtaani ikiwa mimi hata shuleni wanafunzi wenzangu kiukweli walikuwa unajua mabinti kusifiana, walikuwa wananikubalia sana, lakini saizi ndo kama hivi nipo tu.
Kwa nini uliamua kushiriki tendo na bibi kizee mwenye miaka 70 wakati shuleni huko unakutana na wanafunzi, japo wanafunzi ni kesi au ni wanafunzi mpaka wamalize shule? Huyo binti uliyekuwa unakutana naye anasoma naye au asome?
Anasoma.
Anasoma naye? Maana ulikuwa unatembea na mwanafunzi sasa.
Hiyo ni kesi kama unavyojua ndugu mtangazaji, lakini tunajua sisi wanafunzi pia hisia tunazo, japo tunalishwa sana maharage yenye mafuta. Hata mimi nahisi tu kuna namna fulani walimu watutengenezee mazingira mazuri, pia wanafunzi tusiwe tuna tamaa, kwa sababu mwisho wa siku kinachokuja kusababisha ni tamaa za sisi vijana, no, na ndio mpaka leo kama unavyoniona, yani sijui ingekuwa inawezekana kukufunulia ungeona hamna kitu kabisa.
Pole sana. Tunaweza tukampata huyo binti ambaye ulikuwa na mahusiano naye labda?
Tunaweza tukampata, sijui nikupe namba yake au ndo nikupeleke kwake.
Naomba utanipeleka kwake ili niweze kwenda kumuhoji vizuri naye ilikuwaje kwaje. Je, bibi saizi yuko wapi?
Bibi yupo kwake, japo sijamfuatilia tena kwa sababu alivyoniambia nimekosea masharti, akanambia nisiende tena kwake na sijawahi kwenda tena.
Kwa hiyo wewe masharti hayo alikwambia ili uweze kupata pesa na vitu vingine vyote ambavyo utavipata kutoka kwake. Maana yake usiwe na mahusiano na mtu mwingine zaidi yake yeye. Si ndio maana yake?
Alisema yeye amenipenda, sitakiwi kuwa na mtu mwingine zaidi ya yeye tu. Nikiwa na mtu mwingine kiukweli atanifanya hamna, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, tamaa sisi vijana. Nimeenda nimelala na yule bibi, nimerudi tena kwa yule mpenzi wangu mwanafunzi, lakini mwisho wa siku ndio kilichonikuta kama hivyo unavyoona, hamna tena huku chini. Kwa hiyo jogoo hapandi mtungi tena, yani sijui. Japo nimepambana sana, nimetafuta waganga, waganga wananiambia mpaka yule bibi ndo ategue hilo tego kutarudi, lakini mwisho wa siku nimetumia hela nyingi sana. Pia nimeuza mashamba kwa sababu nakumbuka marehemu mamangu na babangu waliniachia mashamba tu. Unajua urithi wa sisi wengine kama ambao hatuna hela ni mashamba tu. Kwa hiyo nimeuza mashamba yote, nimeenda kwa waganga, nimetembea, nimeenda kwa mganga moja huko milimani kunaitwa Udekwa, sijui kama ulishawahi kusikia, si ndio? Nimeenda Udekwa, nimeenda, nimepewa tiba kwa yule bibi, huyo bibi naye ni mganga, lakini mwisho wa siku naye ndio hivyo, naona kama mambo bado. Nimeenda pia kwa mganga mmoja Usokami Mufindi, kama nakujua, nimekosa. Pia nimeenda Mufindi huko kuna sehemu moja kunaitwa Luunga. Luunga huko nimeenda, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, hamna dawa. Lakini mwisho wa siku naamua tena saizi nataka niende kwa mtumishi wa Mungu Boniface Bulldozer Mwamposa, huenda kanisaidia chochote, kwa sababu unajua anajitahidi sana kutuombea sisi. Kwa
Ulisema na mahusiano na mwanafunzi wa shule gani?
ni mwanafunzi wa chuo kikuu.
Chuo kikuu. Na je, analitambua hilo kuwa kwa wewe ulikuwa unashiriki tendo na bibi mwenye miaka 70?
Tambui kabisa.
Vipi akienda akikuja kutambua, na je, anajua kuwa family future hamna kitu saizi?
Kiukweli hajui kwa sababu amekuwa akinipigia simu niende kwao, na kwao ananijua. Kwa hiyo amekuwa akinipigia simu mara nyingi niende kwao, nimekuwa nikimkwepa kwepa sana, namwambia naumwa, akitaka kuja namwambia mara nimetoka. Si unajua ule uongo uongo ule.
Wazazi wako wewe na ndugu zako wa karibu Je, umesha washirikisha hili jambo lililokukuta?
Mimi sina wazazi ila nina kakaangu tu ambaye nipo naye. Nilimshirikisha kakaangu na ndio maana nimekwambia mwanzo tuliuzauza baadhi ya mashamba nini ili tupate kutibiwa. Si unajua kuna vitu vingine unaweka kama siri. Ndio hivyo tumepambana sana, kakaangu kanipambania, mwisho wa siku tumeenda kwa waganga lakini hamna. Mwisho wa siku kama nilivyokuambia, saizi nafikiria twende Dar kwa Bulldozer Mwamposa Boniface ili nikajaribu pia kuangalia huko kama anaweza kunisaidia labda hata mafuta ya upako ili niweze kupona.
Una dadako ambaye pia upo naye katika familia. Je, yeye kama yeye pia amelizungumza vipi kuhusu, amezungumzaje kuhusu hii tukio lilokukuta wewe?
Dada yangu yupo japo yeye ni mdogo kwangu ambaye na kakaangu na kuja mimi alafu ndo anafuata huyo dada yangu. Kiukweli dada yangu mimi ninavyomjua yule dada Queen ni kwanza hapendi sana kusikia hiki kitu. Ana mind sana dada yangu, ananiambia kakaangu kwa nini nilifanya hivyo. Angenambia tu hata shemeji yangu mimi, kwa sababu yeye ana mchumba wake anafanya kazi Dubai huko, wanasafirisha magari kuleta Tanzania. Ananambia kwa nini ukusema mdogo wangu mimi, mbona shemeji yako ana hela angekupa. Lakini ndio hivyo, nimemwelekeza sana dadangu Queen, ana mind sana, hataki kuelewa kitu.
Okay. Chini ya video hii kama ni mara kwanza utakutana na maneno mekundu yameandikwa subscribe. Basi tutaendelea kupata mkasa zaidi na kupata undani na ukweli, tutawatafuta ndugu, tutawatafuta watu wote ambao wameshiriki, na kwa hadi tukiwezekana tukaenda hadi kwa huyo mganga ili aweze kutuambia shida ni nini. Kwa hiyo endelea kufuatilia update mbalimbali ambazo tutakuwa tunakuletea katika akaunti hii. Asante sana.
Asante.
Asante kwa kupotezea muda wako. Ila pole sana.
Asante, nashukuru. Naomba ndugu mtangazaji, kabla hatujamaliza kipindi hiki, naomba natamani sasa, kwa sababu tayari pesa nishaishiwa, nimepambana sana, mwisho wa siku hamna chochote. Naomba ningechangiwa mchango wote pia, kama wanajamii wanaonisikiliza au wananchi wanisaidie mchango wote ili niende Dar es Salaam huko kwa Bulldozer Mwamposa nikajaribu kupata huduma yote hata ya maombi tu.
Asante sana. Basi namba zako zitakuwa chini ya video hii.
Asante, nashukuru.
Watu wote watatoa comment zao na mchango watakuchangia.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Asante sana.
Amin.